Na tugeukie katika taarifa nyingine sasa, ambapo Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete amesema nchi zilizoendelea zinalazimika kuzisaidia nchi zinazoendelea ili ziweze kupiga hatua kimaendeleo, kwa kuwa uchumi wa nchi zinazoendelea unakabiliwa na changamoto nyingi.
Rais mstaafu Dkt. Kikwete amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akijibu maswali katika mkutano wa masuala ya utawala bora uliohudhuriwa na wawakilishi kutoka nchi mbalimbali za Afrika zinazojadili umuhimu wa utawala bora na wa sheria katika kuchangia mafanikio ya malengo mapya ya milenia. Mwandishi wetu Elisha Elia ametuandalia taarifa ifuatayo.
Bara la Afrika limekuwa likikumbwa na migogoro katika baadhi ya maeneo kutokana na kilichoelezwa kuwa ni kutofuatwa kwa utawala wa sheria na kuvunjwa kwa katiba katika baadhi ya maeneo, suala lililowakutanisha wadau wa masuala ya sheria kutoka taasisi za sheria na maendeleo za kimataifa ili kujadili jinsi utawala bora na wa sheria unavyoweza kufanikisha malengo mapya ya milenia, ambapo marais wastaafu wa Tanzania wa awamu ya tatu na ya nne walitoa uzoefu na ushauri wao kwa nchi za Afrika juu ya nchi zilizoendelea kusaidia maendeleo ya nchi masikini na viongozi kusimamia utawala bora na wa sheria.
A very, very small economic base.
Uwezo wa uchumi wa nchi nyingi zinazoendelea unakabiliwa na changamoto nyingi, hali inayofanya serikali zake zisiweze kutekeleza mikakati yote bila ya washirika wa maendeleo.
It is not enough to meet all the needs for the development of the country. That is where we still
Na hilo sio kwamba kwa bahati mbaya, ila ni la kihistoria.
talk to the developed countries as a historic obligation on their part.
I think when many of the countries in Africa were one party states, you might have had a case arguing that the constitutions belonged to the one party states.
Nchi nyingi za Afrika zilizokuwa na chama kimoja tungeweza kusema kuwa katiba zake zilihodhiwa na vyama, lakini kwa sasa toka vyama vingi viingie, kumekuwa na demokrasia pana na inayojionyesha waziwazi kuwa katiba si za vyama wala viongozi, lakini ni za wananchi.
You might have had a case for arguing that the constitutions belonged to the one party. Monopolies.
Nje ya ukumbi, waziri wa nchi ofisi ya Rais, utumishi na utawala bora Angela Kairuki pamoja na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Anna Mghwira wamesema malengo mapya ya milenia yatawezeshwa kwa urahisi endapo kutakuwa na utawala bora na wa kufuata sheria, hali itakayopunguza migogoro katika baadhi ya maeneo na kuchochea maendeleo.
Kuna link kubwa sana kati ya sheria na uwekezaji. Utakapokuwa huna sheria nzuri zinazolinda wawekezaji wako, itakuwa ni ngumu kuweza kupata wawekezaji. Lakini kama Tanzania kwa kweli tunajivunia, tumekuwa na sheria nzuri zinazolinda wawekezaji na tumekuwa tukifanya hivyo kama serikali. Kila mara tunapoona kuna maboresho yanayohitajika, serikali imekuwa ikifanya hivyo.
Na tukitaka utawala wa sheria, turuhusu mahakama zifanye kazi peke yake bila kuingiliwa. Turuhusu bunge lifanye kazi zake peke yake kusimamia na kushauri serikali bila kuingiliwa, na serikali ichague ushauri inayoweza kuchukua kutoka bunge na sio kuyaingilia mabunge.
Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.